Because we need people who are disciplined, people who have integrity, and people who are humble enough to listen to people and follow the rule of law.
Okay, I love that. Your Excellency, I hope you have heard the kind of leader they're looking for on that side. Let's take on this side. Tell me what characteristics you want of a leader for your children. Umeshika swali yangu? Shika. Umeshika. Haya, niambie hao
Habari zenu. Safina hoye! Safina ria! Hamuna power bwana. Safina hoye! Safina power! Ah, hiyo iko sawa. Tunataka kiongozi ambaye atakuwa kielelezo kwa watoto wetu. Si kiongozi ambaye mpaka mtoto anajua kwamba Kasongo ni mwizi, Kasongo ni ametenga, atatenga, atafanya. Hatutaki hiyo, Jimi Wanjigi. And na vile nimekuwa nikikusikia kwa radio, you're a good man. Mambo na pesa najua utapanga hiyo maneno, lakini najua wewe ni kufanya na kutenda. Alafu watoto wetu wanafanya nini? Wanafuata mfano mzuri kwa mtu ambaye ni integrity, honesty kwa mambo yenye anasema na anafanya. Asante.
Wamesema hawataki kutenga na
Mbele, Kenya isonge mbele, na Jimmy tusonge mbele. Oh, Jimi Wanjigi.
There's another question. If you're, we're back, we're back. Poleni, mambo ya kutenga ni ngumu.
Ongoza nchi yetu.
What kind of leader do you want for your children?
Okay, I'd want a leader that would tell us best on his strategies or what he's planning about education funding and priorities. But I have some few questions for you, Jimmy. Kindly answer me. What measures do you have to prevent intimidation of NGOs and activists? And again, how is your government, or how would your government engage CSOs in policy making? Then I would want you to tell us about what commitment do you have to international human rights obligations? Nakuru tuko na shida sana na mashamba, so I would want you to tell us what are your plans about the asset recovery and public procurements reforms, and what are your job creation strategies? I guess that's, and about health reform plans. That's that for now. My name's Alea Wanjiru.
Asante sana Lea. Maswali mengi, I hope kiongozi ameweza kuyapata, lakini niko nazo hapa. Tutakuwa na session ya maswali, lakini nataka mtu mwingine aniambie unatafuta kiongozi anakaaje? Gen Z, twende sana.
Saseni. My name is Elizabeth Zila, and for me, as a young person in this country, one leader that I really want is one who's accountable, has integrity, and upholds the constitution. Currently, we're living in a democratic country, but unfortunately, the current, let me say, leadership regime does not allow us to express ourselves. And unfortunately, hata leo nimevaa sneakers, just in case watu waamulie, inabidi tukimbie. And I know, Mr. Jimi Wanjigi, you understand this much more than I do. The fact that we cannot express ourselves. And I mean, our forefathers didn't fight for our independence for us to be pushed and, what do you say, pushed down and not be able to express ourselves. Yeah, thank you.
Okay, asante. Asante sana. Thank you very much. Unataka, uko na kadi? Unachaguana 2027? Ni nini inafanya uende uchaguane?
Okay, I'm Kuria Ndongo. I'm looking for a man who will walk his talk, because that's the problem we have in our country. We promise, we promise, our leaders are just promising, but they are not walking the talk. So I'm looking for a man who gonna walk the talk. You promise I'm gonna do this, and you do that. Thank you.
Right, that's great. One last one from here. Before I give that mic, there's one of the love notes that I have inauliza, nchi ichukue mwelekeo upi? I hope that is noted. Ehe, swali lako ama unatafuta kiongozi wa aina gani?
Mi naitwa Charles Rono kutoka Kuresoi South. Mi napenda na mi nataka kiongozi ambaye watu wachache hawezi faidika, watu wa Kenya wote wafaidike, na mtu mwenye Mtu kiongozi mwenye anafuata the rule of law. Tuko na shida. Kwanza tuko na shida, instead of bottom up, we are trickling down. We need a leader who is the sixth, called Jimi Wanjigi. God bless you.
Thank you. Wako wengi huku wana maono ya viongozi wazuri. Niliona. So hapa ilikuwa ni, oh, ni backbencher ndani ya S-Class.
Haya, Safina. Okay, my name is Joshua Mwenga, MCA aspirant, Kaptembwa Ward, on a Safina party. So, kenye mimi naangalia kwa kiongozi nitachagua 2027, number one, akuwe visionary. Number two, a leader who is able to connect all Kenyans regardless of their tribe. Si namna hiyo? Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Kiongozi unamtafuta ni wa aina gani?
Thank you so much for that question. I'm so happy to have come to this meeting. My question is this. Year in, year out, during elections, we've been promised a lot of promises. But definitely those promises have never come to fruition. My question is this. Can we bank on you? Can we, as Kenyans? That's my question.
Thank you. And I will follow up that question with a similar question. Who thinks you can bank on our party leader, His Excellency Jimi Wanjigi, to be the sixth president, and why?
Good evening, everyone. My name is Marvin Ogutu, and I'm happy to be here today to meet our leader, party leader, my fellow friend from Kisumu, and our fellow friend Joachim. I've been following him so much from his talk on the economy, even your leader. Me, the leader that I want in our nation, we as young people, we need accountability. Accountability in that when the country of Kenya, we collect tax, we are able to be told one bob did what and why and how. One thing. We don't want a story where Mr. Jimi Wanjigi is going to ask for debt, then that money is not coming to our country. Pesa inabaki Dubai, wakijenga manyumba zao, na sisi hapa kwetu tunabaki tukiteseka. Kitu ya pili, mambo ya health. Saa hizi ukiwa na mgonjwa mwenye ako na cancer, mwenye ako na diabetes, mwenye ako na ugonjwa yenye inahitaji pesa, inabidi tuchange tuweke WhatsApp group. Mr. Jimi Wanjigi, you need to tell these people and these Kenyans what you are going to do for us to make us we have free health services in Kenya. In that me as a Kenyan, I can go to the health na niambiwe lipa tu only file ya 200 ama 100. Education, we need to know what you are going to do, because the money we are collecting in our country today, it is enough to make us have a free ECD up to university level education. You as a leader, tell these Kenyans what you are going to do for them to make them we have free primary, ECD, secondary and tertiary education. Security, we have insecurity. Saa hizi huwezi tembea kama una mtu. Nikitoka hapa lazima niambie watu 10 nimeenda wapi? Nimeenda hapa Waterbuck, si ndio? Simu yangu ikizima ama mjasikia nikivia by saa 2 mtafute, si ndio? What are you going to do to make these fellow Kenyans we have around here to have a free security where I can walk and make sure I may go back home safe? Job creation. We have several companies in our country that are not functional. In Nakuru here, tulikuwa na into Eveready. Si watu wanajua Eveready? Eveready inafanya kazi. In Nakuru here tuko na Pyrethrum. Pyrethrum inafanya kazi. In Nakuru here tuko na bedi hapa yenye manguo ifai inashonwa. These young people will be getting jobs in those treasuries, okay? In those factories.
You as a leader today, we have you here. What are you going to do to make the young youth of Nakuru County, the young youth of Kenyans, not just Nakuru County, waweze kupata kazi kwa hizi mafactory? Ukienda kwa factor of miwa, our friend ambayo ni president sahii, si ndio? Alilegalize akasema sasa hizi vitu zake yeye anafanya ikuwe privatized, si ndio? So zimekuwa privatized. Wale wakulima ambayo hawana hiyo nguvu wanateseka huko. I talk to some of leaders, some of people from Western, okay? Wanateseka kwa mambo ya ukulima. You as a leader, Kenya is known as a backbone ya agriculture. Ama nadanganya? Si watu wanajua Kenya kama wakulima? Tuko na majani, tuko na cocoa, tuko na coffee, si ndio? Tuko na fishery. Me and Willis are coming from Kisumu County. Tuko na Lake Victoria, si ndio? People of Kisumu County generally or Nyanza, how are you going to make them the fishery ambayo samaki wanatoa pale kwa Lake Victoria itawasaidia aje? Ama tutatoa samaki zetu iende nje, wengine wana benefit na sisi tunabaki hapa. Ule mkulima ambaye anatoa samaki pale Lake Victoria anabaki akiteseka. Imagine, it is so shameful, it is very painful. Mtu anashinda kwa maji kutokea saa 12 mchana mpaka saa 12 asubuhi, alafu anatoa na samaki yake, alafu yeye anabaki na mtoto za samaki, si ndio? Na hiyo samaki bado akiuza haimsaidii. Tea farming ambayo sitaguzia. For those few remarks, we need you as a president 2027 because Kasongo anaenda nyumbani, we are sure. The problem yenye tuko nayo, tunajua mwenye anaenda. Okay? We know somebody is going, but the problem, we are asking our question, after William kuenda, what next? Okay? What next? Ama bado tutachagua tu kama ile ile yenye anachagua marafiki zake, akina Joakim wanakaa kwa serikali, Marvin Ogutu juu anajua Joakim, wanakaa hapo na tunaiba serikali the same same people. Akina Willis wanakaa hapo, juu mimi ni Mjaluo, naambia Ogutu wewe kuja tukae na wewe hapa tukule.
Leo good.
Umesikia? Hatutaki serikali kama hiyo. Juu sasa serikali ni ya Mkikuyu na Mjaluo for example, so Wakikuyu na Wajaluo wanakula, si ndio? I think I'm making some sense.
You did.
So we need those things to be given for us.
Thank you. Thank you. Gen Z nusu. Half Gen Z ama full Gen Z? Haya, tuende ya Gen Z basi.
Thank you. My name is M.A. Maina. I am a computer scientist. And the thing that makes me to bank on Mr. Jimi Wanjigi, it is the point that is just there. No payment of odious debts. That point, let me explain because Piki Piki Ponki is here in a way that Karen Nyamu can understand.
Maybe she understands Swahili.
Thank you. In every 100 shillings that is being corrected, about 84 shillings is going to pay the debts. And these debts, the odious debts, means that they cannot be traced in the development that have been done here. In another way, ni mtu anaenda anakopa pesa, anafanya shughuli zake na marafiki zake, just the way my friend has said. Then this debt, sisi ndio tunapatia ule mzigo wa kulipa hii debt. So the point that makes me believe that Jimi Wanjigi is the solution is just that point, no odious debts. Kwa sababu if we correct 100 shilling, around 84 is going to pay the odious debt. Job creator, si ndivyo? Lakini tukiwa na a conducive environment ambapo wanabiashara wataweza kufanya kwa security na mambo ile ingine, that is the solution that I know. Hii mambo ingine yote utapata imeenda vizuri kwa sababu pesa itarudi kwa mfuko wako, utaweza kusomesha mtoto wako, utaweza kujilipia health. That point alone, no payment of odious debts, is the point that makes me believe that Jimi Wanjigi is the future. Anyway, harambee, one term.
Thank you. Najua kuna watu wako wameona hiyo poster hapo. What can we read? Mtu tu asome moja. Mtu mmoja atusomee moja. Ile anaona kwa hiyo bodi ile inamfurahisha. Niambie ile inakufurahisha kwa zile vitu ziko pale.
Free healthcare for all.
Free healthcare for all. Why is free healthcare for all important for you?
It's very important because one, I've actually been to a hospital.
Simama, watu wa kamera wakuone na nyumbani.
I've been to a hospital some few days ago and I was being told SHA is working, and personally I can say it's not working. So by seeing free healthcare for all, I am happy because Jimmy has decided to see that this scam of SHA is not what happening in Kenya. Therefore, he's coming with a solution for all of us in terms of health and the well-being of all Kenyans. That's all. Thank you.
Okay, great. Nataka mtu mwingine atusomee ingine ile inamhusu na anaona ni ya maana kwa hiyo list imeandikwa hapo. If what matters to you on that list and why?
I like 5% excise duty. I think it's excise tax. And the reason behind that is I believe, of course, 5% inapunguka kutoka kwa 16%. But the second reason is that there won't be input tax. Itakuwa tax at the point of the consumer, I mean the retailer. So inamaanisha production cost itapunguka na Wakenya watakuwa na pesa nyingi. So I like that bit. Although I have more question because now we are reducing the tax and we are not borrowing domestically. I do not understand why we are not borrowing domestically and will prefer to borrow from outside. So I would like to understand that bit.
Okay, you're lucky the boss is here. He will tell you. One more from someone here who's lifted their hand. Then I come back. Hey, here we go. Karibu sana, tuambie jina lako.
Good evening, everyone. My name is Kauthar Violet. I wasn't supposed to be here. I was invited here when everybody was given an SMS. Unfortunately, I lost my child. I'm burying him tomorrow. He's 17 years.
Oh, sorry.
And I'm here because of the devolved government. I wasn't going to come, but I said, I want to look for a leader who will take care of the people in the grassroots. Because when you follow something, inafagiliwa chini ya carpet. I fought when the child died. I went to school myself with my friends because I know the system is not working. What will you do to make sure the devolved government, because you cannot handle the whole Kenya? The DCI, they have the case. Let me not just jeopardize it. And my friend will talk about leadership on my behalf. Me as a voter, what I wanted to say is I believe the sovereign power belongs to the people as a voter. Me as a voter, I need to be helped. We need all of us to be helped. You know, I'm burying tomorrow. And it's so unfortunate. The system is not working at all.
Pole, pole sana. Sending our love and condolences. It shall be well. It shall be well. This is the reason why we are having these conversations. Until you hear the experiences of the people, that's when you understand the realities people are going through. That is pain that cannot, there's no words we will tell her that will make her feel better in any way. And that is why it is very important to have conversations. And when you see His Excellency come to Nakuru and listen to the people, not just be on top of a car and talk, it is for reasons such as that. We will have a conversation with her after that. Utammalizia? Ama yako ni tofauti? Haya, simama utuambie alafu turudi huko mbele.
Hamjambo Wakenya. Your Excellency. Mimi nataka kujua tu, tuko na katiba ambayo tulipewa ya 2010. So ningetaka kujua, I like to see a leader who respect and uphold the constitution, govern according to the rule of law rather than personal interest. Is accountable to the people, demonstrate integrity, fight corruption, and put the nation's interest above politics. Tukikuwa na hizo, I think shida yetu yote imeisha. Kwa sababu mtu ambaye atakuwa na uphold the constitution, hatutakuwa na hiyo payment of odious debt. Ni hayo tu. I hope mheshimiwa atafanya hiyo.
Atatujibu sahi. Mheshimiwa, I'll have to come back to you at this point so that you can respond to the concerns that have been raised. You've heard the kind of leader they are looking for and they want, and I have the confidence you're one. So let's welcome him. That was a lot. That was a lot, I know. That was a lot. Aya, kuna watu wamekaa chini. Aya, yeah.
Haya. Sir, asanteni sana, mketi tafadhali. God is good and all the time, and that is his. Asanteni sana. Kwanza nashukuru sana vile mumekuja leo. Hii ni mwito I think of about one week mkoa na mumejaa hapa. Asanteni sana, mujipigie makofi. I am very humbled. Very, very humbled. Vile deputy wangu amesema, hii ni mashauriano. Hii si mkutano huko Afraha Stadium, hiyo tutakuja. Lakini nataka kujua kutoka nyinyi, roho yenu iko wapi? Munaonaje? Kama muko na maswali muniulize. Hii si one way traffic. Okay? It is a conversation. We are doing what you call consultative forums. Huku America wanajiita town halls. These are called consultative forums. Ni gumzo. Hiyo ingine ya huku nje tutaifanya kabisa. Lakini for now, what is your heart? What is? Yeah. Lakini let me say, leo ni Sabasaba, si ndio? Na hapa kuna washujaa wa Sabasaba. Sijui kama wengi, sijui Gen Z unajua hawajui Sabasaba ilikuwa nini. Gen Z hawajui. Tulikuwa na dikteta alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi. Akafanya katiba ikawa ni chama moja. Ukijaribu kupiga kura unakuambia candidate kutoka KANU KICC headquarter ni huyu, na hakuna mwingine, na hakuna mwingine. Mujue we had never, kutoka zamani, kutoka independence, we had never had an election ya rais. Never. Wajamaa wawili washujaa, Kenneth Stanley Njindo Matiba, mumesikia hiyo jina, na Charles Rubia. We demand na wakatangaza Sabasaba, Julai 77 1990, mkutano huko Kamkunji. Moi, unajua hiyo katiba ilikuwa na detention without trial. Unakamatwa tu rais akisema, hakuna court, unapelekwa Kamiti, kama ni 1 year, 2 years, 10 years, unaingizwa. Walikamatwa na walikamatwa na rafiki yangu Raila Amolo Odinga ndani. Wananchi Sabasaba wakasema hata kama hawako Akasema ile iwalo tunaenda huku, hata wao wakakamatwa. Moi akajua that was the beginning of his end. That was the second. Mnajua Ruma Kinuthia, si ni wenu? Alikuwa shujaa wa wakati huo. Mirugi Kariuki, si ni shujaa? Tukienda mahali tunaweza guruma, tunaweza kuzungumza namna hii ndani, polisi wanakugojea hapa ndani, sauti inang'olewa. It was a very bad time. And because of that time and the heroes, watu ambao walijitolea, Raila Amolo Odinga walijitolea, tuko hapa leo. Na nataka kuambia Kasongo, hizo gains ambao ziko kwa katiba ya Kenya, multipartyism iko, freedom iko, kuzungumza iko, kuandika iko, kuassemble iko, maandamano iko, siko? Kwa nini unaogopa katiba? Si umeona leo, jana usiku watu wanaenda kwa Twitter na TikTok wanasema public holiday, tunaenda maandamano kesho, na inakuwa public holiday leo. Si ni public holiday? Huku Nairobi hakuna magari. Zamani Raila Odinga lazima achukue microphone anasema ni public holiday. Sasa ni hawa vijana Gen Z hatari, wanachapa tu kwa runinga, pa inakuwa public holiday. Huyo ni leader ambao ameisha. You have no legitimacy in this country. Watu walikuweka kwa hiyo kiti kwa kura, si ndio? Kwa kura. Sasa unajaribu kutawala sisi na bunduki na unaogopa katiba. Kasongo, tuna mark time. Mwingine hapa ni yule waitwaje we kijana? Mrudisha na tunarudisha mwingine kama yeye, game kama yake. Yaani ni yeye na watu 10, marafiki za 10 ambao wanafaidika. Hiyo ndio tunataka. Tunataka ukabila? Tunataka ukabila? Nataka watu wanaenda kanisa. Si Kasongo anaendaga kanisa? No, si anaendeka kanisa? Mnataka mtu kama huyo? Nauliza tu. Kwa sababu akitoka kwa kanisa si ni uongo tu? Niambie, kwa kanisa kuna uongo? Sio ni ya shaitani hiyo? Ai. Bwana, tumeona maajabu. We want a serious change in this country. A change for all of us, not some of us. Unajua mkiniona hapa, if it is for some of us kweli, do I really need to do siasa? Do I need to be in this siasa? Eh? Mimi nimevamiwa na huyu mtu kwa nyumba yangu.
Amepiga watoto wangu. Do I need to be in this siasa? Sinaweza kupumzika tu niseme, chakula sikosi. Watoto wangu, they have finished their schooling. Nini ingine? But it's because kuna Mungu. Unajua Mungu anakuja kwa sisi wote. Anaingia sisi wote. Hatuwezi kuishi na uoga. Hatuwezi kuishi tukiangalia wengine hawaishi. Pole mami, mami amerudi. Mami, mami pole sana. Pole sana, kuja hapa. Tafadhali, tafadhali, kama una uwezo mpigie makofi huyu. Tumpatie nguvu. Kuja mami. Pole sana, pole sana. Pole. Mtoto ameenda leo.
No. It was a police case. He died. He died on Thursday. Muslims, we normally bury immediately, but since it was a police case, I went to the DCI, and they came to the hospital because he was being harassed. He was being harassed in school.
How old is the child?
17.
17, high school?
Yes. Yeah. And not with the students, but teachers. And he committed suicide.
Ah! Oh my God.
So we were given a go-ahead to bury him. We were not given a burial permit. So we were given yesterday, so we are burying tomorrow.
Mami, pole sana, tunakuombea.
But you see, when we went to school, because I know there's no justice, I decided to take justice in my hands. Me and my friends and everybody else, we went to school. We just wanted to get answers. We've been to that school many times, and he was in Form 4. So he wanted to leave the school.
What is the school called? What is the school called?
Let me not say.
Don't fear. Don't fear. Sema. Don't fear.
It's Investigation.
We are here. Una, huh?
The DCI will say I'm jeopardizing the investigation.
No, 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 no. Wache uoga. Wache uoga. What is the school called? It's not as, why is it a secret? It's not a secret. What? Okay, let me ask another way. Where was the child going to school?
Langa Langa.
Hiyo ni, I would like to know where was the Eh?
Langa Langa. Langa Langa.
Angalana. Ranga? Ranga Ranga. High School.
Yes.
Mama, we were with you. My party officials wako hapa na mimi. Tutakusindikisha. Please, my treasurer, let's help her bury her son. And pole sana from all of us.
And what I'm saying is, what I wanted to say, because I told my friend to talk on my behalf, I wasn't going to come. The person who invited me, I told the person I'd lost someone I love. But my friend told me, just come because we are looking for a good president. I used to be a supporter of Raila. He passed on, so I don't have a presidential candidate. So I'm hunting for a better one.
Ah, you're most welcome. Most welcome. Pole sana mama. Please. Come on. Pole sana, pole sana. Hii ndio shida. Hawa vijana, if you want to know, the statistics on suicide are very high. Both boys and girls, but mostly boys all over the country. Unajua ukiona hii kifo nyingi, si ni shaitani ako hapa, ako hapa. Now, to go back. Constitution ile ambao unasema you want to see the rule of law being followed. Shida ambayo nimesikia hapa, ambao ni common ni rule of law na mambo ya hela. Hapo ni kweli ama si kweli? Ni uchumi inamsumbua ama mko sawa hapa Nakuru? Haya, sijui. Unajua ukisoma hesabu ya Kenya Bureau of Statistics wanasema hivi, the biggest county ambayo iko na hela ni Nairobi, na inafuatwa na nini? Na Nakuru. So nyinyi mkisema hamuna hela, wale ambao wako number 47 wanasema nini? Nyinyi ni number 2, hata munashinda Mombasa na muna, no, number 2. No, Kiambu is number 3. No, it has been over. If you see the recent one, Nakuru is number 2. No, even if you are number 3, it's okay. 2 or 3, no problem. Ati munaoshwa? Munaoshwa? Na wale ambao wako number 47 wanasema nini? Kama nyinyi hamuna hela. Ai, kweli munaoshwa, lakini munang'ara. Nikiangalia nyinyi, nyinyi hamuna shida. Mami, you look beautiful huku, huku, kila mahali everyone ni kama munang'ara, nyinyi hamuna shida. Ah, shida gani? Eh? Shida? Mashida. Ati si shida moja, mashida. Ai. Hiyo ni shida. No, simu unaweza rudisha, uko na hela ya kurudisha hiyo simu. Hata ule alikuwa, eh? I'm so sorry. So ile swali ambao ni lazima tujiulize tukifika August 10th, 2027, hiyo swali inajibiwa na macandidates. Ni vizuri kusema Ruto must go. Si tumekamilisha, anaenda. Huyu hawezi survive. Hata akijaribu nini, wachana na yeye. Hawezi survive. Lakini ule candidate ambao anakuja anajibu hiyo swali ya uchumi yenu. Yes or no? Na over the last 4 years watu walikuwa wanatuuliza tukiwa na Willis Otieno na huyu SG wangu, hii mambo mnaenda kwa runinga, kwa wapi mnazungumza uchumi, uchumi, nobody will ever understand. We fanya siasa ya ukabila, hiyo ndio watu wana understand. No, I'm telling you. Hii mambo ya kuzungumza pesa, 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 nobody will ever understand. Hiyo ni ya elite, hiyo sijui ni ya watu, sijui ni nini. Lakini nimesikia kijana hapa anajua odious debt. Si ana understand? Si imeingia? Wale ambao walijitokeza in 2024 revolution ya finance bill, si hiyo ni mambo ya pesa? Si wana understand? Si hapa Nakuru muna understand? Nilikuwa naambiwa, "No, no, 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 we Jimmy, we uko na ladha, ukifanya hii siasa ya ukabila itaingia. Huku kwenu kuna watu wengi. Ukishikana na watu wengine," kasema hiyo siasa nafikiri hiyo imepitwa na wakati kidogo. Sasa ni pesa. Kila mtu kija Nakuru, ukienda Pokot, ukienda kwa Pokomo, ukienda Northeastern, hata ukiwaona namna hiyo, hata wao wanalia. Ukienda Lamu, ukienda wapi, Umasaini, wanasema hii. Hata Umasaini wanasema hakuna watu wananunua ng'ombe siku hizi. Shida ni pesa. So lete tuanze na ajenda ya pesa kwanza. Tukafanya investigation ya dunia hii yetu ya Kenya. Mzungu alikuwa na maajabu. Yeye ndio alichukua hii nchi in 1920, tukawa colonized.
Historia fupi. Lakini hiyo ukoloni ilikuwa kampuni ya biashara inaitwa Imperial British East Africa Company. Hawa ndio walichukua serikali ya Kenya 1920. Yaani serikali ikawa nini? Biashara. Si hao wazungu walikuja kuchukua? Kwani unafikiri walikuja kujenga? Kuchukua. Kuchukua. Hata watchmen wao ndio waliwekwa as the first Kenya Police Force. Kama hamujui, unajua, najua Gen Z hawajui hiyo historia. Wazee wanajua. Mnajua hivyo? Hawajui, they don't know. The first police force walikuwa watchmen ya wazungu. Sasa watchman wa hapa ambao tuko, si anachunga sisi? Unafikiri anajali wale wengine? Akiona huku nje nyinyi ni adui, unataka mali ya hapa ndani. Si inafanana kama polisi siku hizi? Ukiona polisi anachunga ule ambao amempatia oda, si anachunga Kasongo? Anachunga sisi? Hapana, sisi ni adui, hata kama sisi ndio tunamlipa. Hajui. From 1920 watu walienda msituni wakapigania two things: freedom ya siasa, tunataka tujitawale, na wengine wakasema wanataka nini? Ardhi. Vitu mbili, ardhi ni nini? Si ni pesa? Jomo Kenyatta akaingia. Na nataka kuuliza Gen Z, kiongozi wa kwanza wa Kenya alikuwa nani? Hebu niambie. No, simama.
Jomo Kenyatta.
Haya, nani mwingine?
Gen Z, Gen Z, Gen Z. Ah, that was a Gen Z.
Ama hata mzee sasa. Kiongozi, simama.
I believe he was somebody Karanja or something before.
Haya, mpatie mwingine. Ule ambao hana meno, ule mapengo huyo.
Anaitwa Johnston Kamau.
Johnston Kamau.
Yes.
Okay. Ehe.
Kiongozi wa kwanza alikuwa Queen wa England.
Hiyo, mpigie huyo makofi. Umeshika? Kiongozi wa kwanza independent Kenya, Queen of England. Ujue that was strategic. Yani tunakaliwa. Jomo Kenyatta huyo Johnston Kamau became prime minister. Na wakati alichukua Biblia na oath, he swore allegiance and to obey the Queen. Ujue hivyo. The Queen. Sio ni balaa? Haya. Si tulipata uhuru, tukapata uongozi wa siasa. Hii ardhi tulipata? Niambie, tulipata? Kwa nini unasema yes? Mpaka saa hii, ili mjue hatujapata, kwa ardhi yote ya Kenya, only 20% iko titled. 63 years after independence, 20% government land, community land, private land. Tumepata kweli? Tumepata kweli? Na ni kwa nini? Ha? Yes. Or organized leadership. Kuna watu, na hii ni template ya mzungu. Mwafrika akijaa kwa tumbo, anaangalia kwa meza yako uko na nini. Anaangalia kwa meza yako unafanya nini. Ili asiangalie kwa meza yako unafanya nini, ukiwa huku juu, muhangaishe atafute ile ambao itajaa kwa tumbo yake leo, si kesho.
It is called organized structure. So ukiona hawa ambao wanaingia kwa hii utawala ya kisiasa, wanaona wewe ukijaa kwa tumbo kama wao, utaanza kusema hata wao wasonge kando, wewe uchukue makiti hiyo viti. So it is planned and organized poverty. Umeshika hiyo? Organized poverty. Na ukijaribu namna hii, unaambiwa wewe ni chaos, wewe unataka rebellion, wewe unataka revolution, wewe ni mkabila, wewe sijui nini. Raila alikuwa anajaribu anaitwa nini, wewe ulitaka kuu, wewe ukiona mjengo sijui nini, nyinyi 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 nyinyi. Everybody is pointing at the other. Mkiona Jimi Wanjigi, hii ni mtu ya bunduki, anataka revolution, yes sijui nini, ako na hela, anataka revolution. Revolution gani? Kama uko na mali hapa unataka revolution on your own mali? Puzi. Tunataka coup here, what for? Katiba iko na strength ya kutoa anybody, si ndio? So why do you need to go other means? Unaambia oh, amekosa sijui nini, amekosa biashara. Kosa biashara ya nini? Ya serikali. I don't need it. I don't need it. Lies. Kwa sababu wana protect themselves and their 10 friends. Nothing else. Ni template ya mzungu. So shida ambayo tuko nayo is been organized. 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 Tuna power ya mdomo, lakini hapa hatuna. Wanachukua, wanatuletea na goons. Si wanapatiwa ya leo? Wanatupiga. Because they are controlling pesa. Lakini ile situation ambayo tuko leo is even more serious. Kwa sababu huyu mjamaa, and I'm sorry to say, ule mwingine walitufanyia kitu that is going to live with us for some time to come. Nyinyi wengi wenu najua mnajua biashara. And I want to ask one question. Ule mtu hapa ambao hana deni aweke mkono juu. Hiyo tu. Ule mtu hapa ambao hana deni kwa nyumba yake aweke mkono juu. Nauliza tu, please. No, mami. Oh, unaonekana wewe huna deni. Don't feel shy. Muthe, hata wewe uko na deni? No, no, Gen Z hawana deni. Deni gani? Ah, wacha. Ah, deni gani? Ah, Fuliza. Ah, wacha. Wewe una deni? Uko nayo? Ah, munasikia? Hakuna hata moja. Hakuna. Not even one. Aya, mjue hivi. Mjue hivi. Hali ya wananchi ndio serikali iko. The government is the mirror of the people. Kama nyinyi mko na deni, serikali hata inaumwa na hiyo. Kwani hela inapata kutoka nani? Si ni sisi? Si ni sisi? Understand that we are the face of the government. And the government is the face of us. Are we together? Haya. Tuko, are we, eh? Tuko pamoja this time? I don't want to lose anybody. Haya. So hii iliingia namna gani? Ni hiyo katiba.
Walichukua hiyo katiba 2010, wakasema, "Ai, hii kitu inatukaza, inatukaza kwa mambo ya hela. Tukitaka kukopa, inasema ni lazima ipite namna hii, namna hii, namna hii. Bunge ni lazima ipitishe hii, ipitishe hii, na tukikopa ni lazima iende kwa development. Tumekazwa." Tukiingia hapa kwa tax, ushuru, inaingia account moja, control of budget yuko hapo, lazima imepitishwa na bunge ili tuitoe. Ai, tumekazwa sana. Akasema tutaharibu hii game na watu hawataona. Wakipiga kelele, wao ni cartel, wao hawataki maendeleo, hawataki nini ni hii. Kama huyu mjamaa, language ya huyu mjamaa. Kwa mfano, Moi alipatia Kibaki ushuru wa 200 billion. Wale ambao wako na kalamu mchukue, muandike. 200 billion tax revenue. Okay, kijana, shike vizuri. Na deni ya 600 billion. Sio ni mara tatu ya ile ambayo inaingia? Wale wa biashara najua wanashika hii. Ile pesa inaingia kutoka ushuru 200 billion na deni ilikuwa 600 billion. Three times. Okay? Na kwa hiyo 200 ushuru alikuwa analipa 30% ya hiyo pesa kulipa hiyo deni ya 600. Tuko pamoja? Haya, Kibaki akachukua. Si alikuwa mshujaa wa pesa? Si alituletea free primary education? Si uchumi ili expand? Hata ile Pyrethrum Board mnazungumza hapa, yeye ndio ali expand hiyo. Haya, tukaona stock market inaenda juu, sisi watu wakainvest, interest rates ilikuja chini. Haya, Kibaki alipeleka ushuru mpaka 1 trillion, si alijaribu miaka 10? 1 trillion na deni ya 2 trillion, two times. Si amepunguza? Ya Moi three times, ya Kibaki two times. Hiyo kwa hesabu ya biashara mzuri sana. Hata akapunguza ile percentage ya tax ambayo ilikuwa naenda kulipa hiyo deni, ikawa 18%. Tumpigie makofi. Si alituachia uchumi mzuri? Haya. Si kila mtu alikuwa na pesa, hata Nakuru ndio ili take off, by the way, wakati wake. So rafiki yangu Uhuru, na ni rafiki yangu, I went to school with Uhuru, tunajuana from primary school. He's my friend. Hata mimi ndio niliwasaidia waingie, si ni rika yangu. Haya, wakaingia. Uhuru wakati alikuwa anaondoka in 2022, ushuru alipeleka mpaka 2 trillion. Okay? Haya. Na deni 9 trillion. Yes. Hiyo ndio alipatia Kasongo. That is a fact. Ili mjue where the problem is. Si muko na Fuliza munasema kijana mnahisi inachukua kila kitu. Sasa kwa hiyo 2 trillion ushuru, 65% inaenda kulipa hiyo deni.
Mjue hii shida haiendi. Okay? Gen Z, umechukua hiyo namba? Haya, si Kasongo sasa yuko in charge. Ai, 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 mtu. Incompetence galore. Ah, bure kabisa. Sasa imefika 13 trillion. Na ushuru si tunafinywa na ushuru kila siku. Kila siku. Kiangalia namna hii KRA, KRA. Sijui levy, sijui nini. Hata analeta sasa motor vehicles. Hii ni hii tu, hawana hela. Ushuru ni 2.5, 2.6. Okay? Hiyo sasa imefika, ya Uhuru ilikuwa 4 times. Hata alishinda Moi. From 2 trillion to 9 trillion ni 4.5 times. Okay? Moi alikuwa 3 times. Kibaki 2 times. Sasa Uhuru 4.5 times. Sasa Kasongo amefika 5.5 times. Na ni miaka tu 4. Uhuru we are talking about 10 years. Huyu ni miaka 4. Okay. So niambie, kwa sababu hii kitu haiendi chini na tunalipa. Na ile percentage analipa imeshinda 84, ni 91%. Yaani kwa shilingi 100, 91 shilling inaenda kulipa hiyo madeni. Anabaki na nini? 9 bob. Hiyo 9 bob, mishahara ya serikali alone ni 900 billion. That is 90. That is, so anakopa 80. Naona? Haya. Anapatia county 40 to 50 shillings. 500 billion, si ndio? Anakopa how much? On top of 80, 130. Tuendelee. Kiingia operations, he needs another 300, 400 billion. Ngapi? Na hajakuja kwa development. Hawezani nayo. Hana hela. Na hiyo mkopo anachukua kutoka bank zetu, domestic. Domestic debt inaenda kulipa hiyo mishahara. Are we together? So ule ambao atakuwa rais in 2027 atakuta accounts namna hiyo, vile yeye alipatiwa na Uhuru. Really? Itakuwa sawa? Tuko pamoja? Tafadhali, kuna wengine ambao watakuja. Tukienda kwa bank, hawatupi pesa, ni too expensive. Tuambie mutafanya nini kwa ajili ya hii kitu. Hii ingine yote ni mastori. Goonism, wizi, lack of rule of law, shida ya mashule, shida ya wapi, yote ni hii kitu. Tukiendelea na hii kitu, tunamalizika kila siku.
Stori zingine tena, aliharibu, oh, tupatie nafasi. So sisi we are very clear. Hiyo madeni tunajua si halali, haikupitia the rule of law ya sheria yetu. Kwanza katiba haikupitishwa na bunge. Tunawaomba sasa, ukiona mtu 100 inakuwa ni kama sisi tuwasema katika Safina, and I will tell you this as Jimi Wanjigi, illegal debt. Hiyo ndio odious debt. Tuilipe ama tuiwache tu? No, ebu I'm asking because kuna wengine naona kuna show sijui Aaron Cheruiyot ni si ni wa hapa karibu. Senator Aaron, Senate Majority Leader. On the weekend alikubali kuna hii deni ambao si halali na ni nyingi. Lakini unajua tukikata, oh, sijui wazungu watasema nini, oh, sijui sijui sijui. Wachana hiyo nonsense bwana. Kama hawana, if they don't have the courage, ndugu yangu, kama hawana nguvu ya mimi nitakata. Mkisema nitakata hiyo kitu. Nitawaambia hamukupitia sheria zetu. Okay? Hiyo si halali kwetu tukiwa tunaambia kuna consequences. Yeah, all the time kuna consequences. Lakini consequences ni in 2027, hiyo malipo ya deni in 2027 ni 2.8 trillion. Sio ni pesa mingi? Hiyo inatoka kulipa hiyo deni ambao si halali. 2.8 trillion. So kama inabaki si ni yetu? Ni vile kijana mwingine alisema hii Kenya iko na pesa lakini hatujui inaenda wapi. Inaenda hapa. Ile ambao Kasongo anachukua, achana na hiyo, ni kidogo. Yes, kwa nchi ya Kenya ni kidogo sana. Yeah. Anachukua 2.8 trillion. Si 2.8 trillion. Anachukua sijui State House 11 billion, sijui kwingine 100 billion, sijui ni kwetu ni nyingi, lakini kwa nchi ya Kenya no. Hii 2.8 ikikaa, ai, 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 ai. Hii itakuwa Dubai ikikaa. Haya, si mnasema mna shida ya SHA? SHA wamepiga hesabu ni 180 billion kwa mwaka, si tuko na 2.8? Sasa kuna malipo ya SHA utaulizwa na mtu, unaingia tu na ID unapata matibabu. Sio ni pesa zetu tunalipa na ushuru? Kuna malipo mengine? Hapana. Sio natosha? Sio ni mzuri? Haya, mnasema mna shida ya education. Hiyo hesabu iko, it is in public domain. Wale ambao wanakuja hapa as presidential candidates, ask them, wafanye homework kidogo, iko in public domain. Hii is not a secret. Hesabu ya primary school, high school, TVET ni 400 billion ikilipwa na serikali, ikilipwa na sisi. Yaani sisi wananchi tunatoa hiyo pesa. Si tuko na 2.8 wapi?
minus 400 ya education. Sio itakuwa safi? Yaani hakuna mtu anatoa pesa from their pocket. Hii si ati serikali inaambia nyinyi tutapatia. Hapana. No, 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 no. Unaenda kwa shule unawacha mtoto. Si pesa inabaki hapa? Unajua Kibaki alikuwa anasema ati "I'll give you free primary education." Na wakati huo Moi was campaigning for Uhuru. Kwanza hakuna malipo ya free, hakuna kitu ya free, hiyo ni nonsense. Kibaki anazungumza upuzi. Kuna kitu kama hiyo, si aliileta? Aliambia watu in January, peleka mtoto wako, hata kama ni hema, mti, tutatafuta teachers Mungu apeleke. Sasa sisi twasema hivi, kama ni health, peleka mtoto wako kwa hospitali. Daktari akikuuliza pesa, report him to the nearest police station. Ukipeleka mtoto wako shule, head teacher akikuuliza pesa, peleka yeye wapi? Umtoe kwa hiyo shule, mpeleke to the nearest police station. Huyo ni mwizi. Huyo ni Alafu tuwasema kuna kitu inaitwa VAT. Hiyo ndio inatupiga kila mahali. Hiyo VAT tutaitoa kabisa. We are going to scrap it. Tutairudisha na a 5% sales tax. Ukiuza kitu unaweka tu 5%. Sio pesa inabaki 11% kwa mfuko yenu? Sio ni mzuri? Kwa nini hamtupigii makofi? Hii ni agenda ama si agenda? Ni agenda ama si agenda? Wengine wanakuja na porojo mingi, sisi tunakuja na agenda. Huyu Kasongo akikwambia nyinyi Singapore, hiyo si agenda. Mwambie akamilishe ile ambayo alituambia in 2022. Na vile tumetrack yeye, Kenya Kwanza government ilipatia wananchi wa Kenya 257 promises. 200, na saa hii amefika 19 promises. Kwa hesabu ya percentage, hiyo ni 7%. Hiyo ni fail ama ni pass? Hiyo ni fail ama ni pass? Mwambie wachana na Singapore hizi ambao ulikuwa uko na 399 days, kamilisha hii, wacha mambo ya Singapore. Ufike hata 20%, 25%, tuseme hiyo 25% ni nini? Ni D minus. Are we together? Wacha mambo ya Singapore. Hii si yako kwa ofisi za hii. Don't tell us of another promise. Haya. Ile ingine ambayo tuko nayo, kwanza watu wa biashara na watu ambao wanataka manyumba, kununua nyumba zao na kujenga nyumba zao, hapana hii ya hii mambo ya ushuru. Sisi tunataka punguza hiyo iwe 2%. Na ni pesa zetu, eh? Hawa mabanko kwa ushuru tulipe hiyo interest rate. Sio ni kiburi? Now we are saying no. Hii pesa Nakuru. Si hiyo mnawezana nayo? Si mnawezana? Ambao ziko hapa. Mufanye biashara. Sisi tutarudi tena. Ya. Ai. Wana abduct kwa sababu hakuna detention. He has taken an oath. Lazima tu deal na wao. Na ni which says the people are supreme. Kweli ama si kweli? An act ya kusema OCPD 500 and na that OCPD can be an officer ambao yuko uniformed ama a private citizen. Lazima uwe na clean record, si ndio? Unaenda unauliza kura kwa your division. Hata labda tutabadilisha hiyo name ya OCPD, tunamuita sheriff, sio inaingia. Huyo sheriff na wako na clause akia kwa sababu nitakuwa rais, si ndio? Nikimpatia order ati piga customers. Siku hizi watu hii polisi wanatoka, watafanya hiyo tena? The game changes. Wananchi are supreme. Mjipigie makofi. That is the talking about everything. And all we are asking, let us compete. Tumegraduate kutoka Leta hata watu waone Kenyans wamegraduate. Of just those moves, Kenya tuko 60% poverty rate. Yaani watu 6 wa 10 ni watu ambao pesa ya hospitali hawana, ya school fees hawana, na 22 wako nayo inatoa 38% from poverty rate, tunabaki na 22. Yaani wawili kwa 10. Sio ni mzuri? Poverty rate of below 10%. Sio itakuwa nchi ambayo iko na dignity. Unajua ukiwa na tumbo na unavaa mzuri kama nyinyi na mnasema hamuna hela. Mimi unakuwa na dignity. Ukitembea huku nje mataa inawaka, hakuna wezi, si mnakaa mzuri? Unakaa vizuri. That is the dignity we want the world to see Kenyans. Wana uwezo wao, wako na ideas, they are creating, they are boosting, wanaendelea. Na si mambo ya wachache, ni kila mtu. That is our goal. We want to eradicate something called poverty. Na si kwa gumzo, it's real. Tuko na the how to. Tafadhali, unajua kuna Biblia. Sijui alikuwa naona mbaya. We ingia hii. Hii kitu tulitengeneza Safina na mtu anaitwa Paul na what is he called, Leakey. Richard Leakey. Na tulikuwa naona economic revolution iko hapa. Kasema asante sana.